Nianzie hapa. Kuna muda huwa tunakutana na maamuzi ya kuchagua kwa umakini na kutoa zawadi kwa wapendwa wetu katika hali ya kuonesha upendo wetu makini na bora juu yao. Simaanishi kwamba upendo wa kweli na bora huletwa kwa zawadi, la hasha. Nachotaka kusema ni kwamba tafiti zinaonesha kwa kiasi kikubwa zawadi yoyote kwa wenzi wetu huchochea hisia za upendo, furaha na kujitolea. Ukweli ni kwamba kwa wengine ni kitu wanachofanya kwa kawaida bila kujali sana, na wengi wetu hatufikirii juu ya umuhimu wake kwa kina. Zawadi tunazochagua na jinsi tunavyoziwasilisha kwa wapendwa wetu zinaongea mengi kuhusu sisi, mahusiano yetu, miundo ya tabia na mitazamo yetu. Kwa kila zawadi tuzitoazo huambatana na misukumo mizito ya athari kihisia na kisaikolojia kwa walengwa. Hebu niambie kwa mtazamo wako binafsi katika pande mbili zote, wanaume na wanawake, lipi kati ya haya maswali limewahi kukuangukia au kukupitia kwa kipindi fulani, na ni kiasi gani lilikugusa kihisia na kisaikolojia? Moja, katika mahusiano yako huwa unapokea ama kupewa zawadi iliyo kamili na mwenza wako kila mara, haijalishi kubwa au ya kawaida. Mbili, umepokea au kupewa zawadi isiyo kamili, pengine ya kufikirika tu au ya ahadi. Tatu, umepokea au unapewa zawadi kwa bahati sana na kwa kipindi cha muda mrefu. Na nne, hujawahi kabisa kupokea au kupewa zawadi na mwenza wako na imekuwa kama ndoto kwako. Naamini kabisa maswali haya manne yanakukumbusha nyakati fulani ulizowahi kupitia au pengine unazopitia wewe na mwenza wako, na kwa kiasi kikubwa yanagusa moyo wako juu ya umuhimu wa zawadi. Tambua kwamba tunawasilisha zawadi zetu za upendo katika roho ya kusaidiana au kuonesha ukarimu, kujenga na kuimarisha mahusiano. Inaweza kuwa ni njia ya kuonesha upendo ulio makini na kujitolea kwetu kwa wenza wetu. Na muda mwingine zawadi hutolewa kama njia ya kupata au kutafuta mwenza. Maneno yote niliyoyasema yanatupeleka na kuakisi sehemu moja tu ijulikanayo kama Taj Mahal. Kabisa, eneo hili zima na ukubwa wake limejengwa kama zawadi ya upendo. Taj Mahal ni moja ya maajabu saba ya ulimwengu, na kwa watu wengi jambo la kwanza linalokuja akilini wanapofikiria India ni Taj Mahal, na mahali hapa pamekuwa kwenye orodha ya urithi wa utamaduni wa ulimwengu wa UNESCO tangu mwaka 1982. Hadithi ya Taj Mahal ni hadithi ya mapenzi mazito. Hekalu hili ndani yake kuna kaburi lililojengwa na Mfalme Shah Jahan kwa ajili ya mke wake aliyempenda sana, Malkia Mumtaz Mahal. Mahali hapa pana hadithi ambayo imekuwa ikivutia mioyo ya mamilioni ya wasikilizaji. Taj Mahal inachukuliwa kuwa mfano hai wa upendo wa milele na pengine kuonekana kama mbadala wa hadithi ya upendo wa kweli wa Romeo na Juliet. Taj Mahal inatupa watu wawili ambao ni Shah Jahan na Malkia Mumtaz Mahal, ambao pia waliweka mfano wa kuiga katika mahusiano. Kwa wakati huu wa karne ya 21, thamani ya zawadi hii imekadiriwa na kugundulika kufikia kiasi cha dola bilioni 1.1 ambazo ni takriban shilingi trilioni 2.3 za Tanzania. Na hii inaandikwa kama zawadi ya upendo wa gharama kubwa zaidi kuwahi kutolewa. Tukiachilia mbali upendo mkubwa kuzidi wote wa kujitolea uhai wako kwa ajili ya mwenza wako, Taj Mahal ni mfano mzuri pia unaashiria upendo ulioshibika kwa wapenzi. Kwa nini hekalu hili ni alama kubwa ya mapenzi ya kweli na upendo? Najua unatamani sana kujua, na kwa makala hii matumaini yangu ni makubwa kabisa kwamba utajua mengi na kujifunza kitu, na pengine utaanza kubadili mitazamo na kuona kwamba zawadi yoyote ile, ndogo au kubwa, ni kitu muhimu katika maisha ya uhusiano. Kaa nami kuijua hadithi hii nzuri iliyojaa mapenzi ya kweli na upendo mwingi. Shah Jahan, ambaye awali aliitwa Prince Khurram, alizaliwa mwaka 1592. Alikuwa mtoto wa Jehangir, mfalme wa nne wa Mughal wa India na mjukuu wa Akbar the Great. Mnamo mwaka 1607 alipokuwa akitembea tembea sokoni huko Meena Bazaar, akifuatana na msululu wa wahudumu waliokuwa wakimpepea, kwa mbali Prince Shah Jahan alimwona msichana mrembo aliyekuwa amevaa vizuri akiwa na shanga za kioo zilizomfanya apendeze na kuvutia zaidi. Ilikuwa ni mahaba ya mapenzi ya kweli kwa mara ya kwanza tu, yani love on first sight. Na msichana huyu mrembo alikuwa ni Mumtaz Mahal, ambaye alijulikana kama Arjumand Banu Begum wakati huo. Wakati huo Prince Shah Jahan alikuwa na umri wa miaka 15 tu, na kwa upande mwingine Mumtaz Mahal alikuwa binti wa kifalme wa Kiajemi na pia alikuwa Muislamu. Binti mfalme alikuwa na umri wa miaka 14. Baada ya kukutana naye, Shah Jahan alirudi kwa baba yake na kumwomba kwamba alitaka kumuoa binti mfalme. Baba aliridhia na pande zote mbili ziliridhia, ingawa ndoa ya wawili hao iliadhimishwa baada ya miaka 5, yani mwaka 1612. Shah Jahan na Mumtaz Mahal walikuwa na ndoa ya upendo mwingi iliyojaa mapenzi. Mbali na kumuoa Mumtaz Mahal, Prince Shah Jahan alikuwa na wake wengine wawili, lakini ndoa hizi zilitokana na miungano ya kisiasa. Ndoa yake na wake zake wengine wawili ilikuwa ni sharti na la kiutaratibu la kisiasa, lakini ukweli ni kwamba Prince Shah Jahan alikuwa na mapenzi ya kweli na pekee kwa binti mfalme Mumtaz Mahal. Binti mfalme huyu alikuwa mrembo haswa na pia mwerevu, mwenye akili na mwenye moyo mwema. Umma ulivutiwa naye kwa kiasi kikubwa kwa sababu aliwajali watu wake kama malkia wa nchi. Aliandika na kuandaa kwa ustadi orodha ya wajane na mayatima ili kuhakikisha kwamba wanapewa chakula na pesa za mahitaji. Alikuwa ni malkia mkarimu. Hiki kilizidi kumchanganya zaidi mumewe, na hivyo alimpenda kupita maelezo malkia wake wa moyo. Ilikuwa ni mwaka 1628 ambapo Shah Jahan akawa mfalme. Alimpa mkewe jina la Mumtaz Mahal, linalomaanisha kito cha thamani cha ikulu, yani Jewel of the Palace. Ingawa Shah Jahan alikuwa na wake wengine, Mumtaz Mahal alikuwa kipenzi chake na aliandamana naye kila mahali kama kumbikumbi. Hata kwenye kampeni za kijeshi na vita aliongozana na kipenzi chake. Ni mkewe ndiye aliyekuwa msumbufu, usumbufu wa kudeka. Hakutaka mumewe awe mbali na macho yake. Kama sumaku, mapenzi na upendo mzito wa wawili hawa uligandana na kuchambua kama uwaridi. Moyo wa mfalme Shah Jahan ulikuwa ni moyo uliojaa upendo. Kwa hapo baadaye moyo huu ukaja kugubikwa na hasira, majuto na ukachanua tena kwa kujawa na upendo maradufu. Kwa sababu kama si upendo, ulimwengu ungalinyimwa kielelezo kizuri na muhimu ambacho watu wengi duniani hutegemea na kulinganisha uhusiano wao. Shah Jahan alikuwa ni mwanaume aliyempenda sana mkewe. Vivyo hivyo kwa Malkia Mumtaz Mahal, alimpenda sana mumewe. Hata baada ya kufiwa na mkewe, alihakikisha kuwa kumbukumbu hii haitofifia kamwe. Shah Jahan alikuwa aina ya kiongozi aliyemkabidhi mke wake mambo yake ya kibinafsi na ya kiserikali. Hata alimpa haki ya kutumia muhuri wake. Ingawa mkewe hakupenda sana siasa, kwa hivyo hakuwa na mengi ya kufanya na shughuli za serikali. Ingawa aliona ni mara mia bora aongozane na mumewe katika kampeni za kijeshi ili awe karibu naye kwa lolote litakalotokea. Wakiwa pamoja, wanandoa hawa walioshibana walipenda kutaniana na kutembea pamoja ndani ya kingo za hekalu la kifalme. Malkia Mumtaz Mahal alimfundisha vyema mumewe thamani ya upendo kwa watoto wao na alimtaka wajali na wapende. Ilikuwa ni furaha kwake kuona mumewe akihudumia familia ipasavyo. Ilikuwa ni mwaka 1931. Uasi katika milki uliibuka ukiongozwa na Khan Jahan Lodi na ulizidi kutapakaa katika milki ya Shah Jahan. Kama kawaida ya majukumu ya kiongozi, Mfalme Shah Jahan alichukua jeshi lake hadi Deccan, kama maili 400 kutoka Agra, ili kukabiliana na mnyang'anyi na uasi huu.
Haikuwa rahisi kwa mke kuona mumewe anakwenda vitani peke yake. Hakika malkia huyu alikuwa jasiri. Mumtaz Mahal aliandamana na mumewe licha ya kuwa mjamzito, na ujauzito wake ulikuwa karibu miezi 9 tayari kwa kujifungua. Malkia huyu alimpenda sana mumewe na kutaka awe mbali na upeo wa macho yake. Mnamo Juni 16 mwaka 1631 alijifungua mtoto wa kike mwenye afya njema katika hema lililopambwa kwa ustadi katikati ya kambi. Mwanzoni kila kitu kilionekana kuwa sawa, lakini Mumtaz Mahal alikuwa anakwenda kufa karibuni. Wakati Shah Jahan alipopokea taarifa za hali mbaya ya mke wake, alikimbia mapema katika hema la malkia wake. Mapema asubuhi mnamo Juni 17, siku moja tu baada ya kuzaliwa kwa binti yao, Mumtaz Mahal alifariki mikononi mwa mumewe akiwa anakaribia umri wa miaka 40. Lilikuwa ni pigo zito kwa Shah Jahan, na ukizingatia alikuwa vitani kupambana na uasi. Katika miaka yao 19 ya ndoa walikuwa wamepata watoto 14. Watoto 7 kati ya hao walikufa wakati wa kuzaliwa au katika umri mdogo sana. Kabla ya kufa, akiwa kwenye kitanda chake, alimuita mumewe kipenzi na kumketisha karibu yake. Aliomba ahadi 4 kutoka kwa mumewe kipenzi. Ahadi ya kwanza ilikuwa kwamba Shah Jahan anapaswa kusimamisha mnara kwa ajili ya kuenzi mapenzi yao. Ahadi ya pili ilikuwa kwamba ataoa tena. Ahadi ya tatu ilikuwa kwamba angewatendea wema na wapende watoto wao wote. Ahadi ya nne na ya mwisho ilikuwa kwamba mumewe angetembelea kaburi kila wakati, hasa siku ya kuadhimisha kumbukumbu ya kifo chake. Ingawa ahadi ya pili ilikuwa ngumu kwa mumewe, na kwa upole alimwambia mkewe kwamba hataweza kuoa kwani hana mtu ambaye atampenda kama alivyofanya kwake. Na ni nani atakayefidia upweke wa kumkosa kipenzi chake? Jibu lilikuwa hakuna yeyote. Alimsihi mkewe ampunguzie hili. Kutokana na uchungu wa kufiwa na mkewe, Shah Jahan alikwenda kwenye hema lake na kulia kwa siku 8 mfululizo bila kunyamaza. Shah Jahan alihuzunika sana baada ya kifo cha mke wake, hivi kwamba aliamuru kufanya maombolezo kwa miaka 2. Baada ya malkia kufariki, alizikwa kwa muda katika bustani ya Zainabad huko Burhanpur, ambayo hapo awali ilijengwa na mjomba wa Shah Jahan, Daniel, kwenye ukingo wa mto Tapti. Kwa kuwa Burhanpur haikuwa mahali pa kumpumzisha malkia huyu, mwili wake ulitolewa Disemba mwaka 1631 na kusafirishwa na mwanaye Shah Shuja kurudi Agra. Huko mwili ulizikwa kwenye jengo dogo kwenye ukingo wa mto Yamuna. Huku nyuma Shah Jahan alibaki kuhitimisha kampeni yake ya kijeshi dhidi ya uasi. Hapo baadaye, baada ya maombolezo ya kifo kumalizika, mumewe alichukua jukumu la kuweka hekalu la mnara wa ukumbusho mzuri na wa gharama zaidi ulimwenguni kama kumbukumbu ya mpendwa wake. Ilichukua miaka 22 kuijenga Taj Mahal, na kazi hii ilifanywa na wafanyakazi 22,000 kujenga hekalu au mnara huu. Wakati mfalme Shah Jahan alipokufa mwaka 1666, mwili wake uliwekwa karibu na kaburi la mkewe kipenzi. Hekalu hili walipozikwa wanandoa hao walioshibana hujulikana kama Taj Mahal. Hiki ndicho kisa cha kweli cha Taj Mahal ambacho kimewashangaza watu wengi. Hata hivyo, kutokana na afya mbaya iliyosababishwa na mshtuko wa kifo cha mke wake kipenzi, ilimfanya Shah Jahan kutekwa na upweke na kudhoofu sana, hata kuiendesha nchi ikawa ni shida. Muda mwingi alijifungia ndani na kulia peke yake. Hili lilimpa nafasi mtoto wake wa nne, Aurangzeb, fursa ya kuwaua kaka zake watatu na kumweka baba yake kifungoni ndani ya ngome ya kifahari huko Agra mnamo mwaka 1658. Akiwa amekatazwa kuondoka au kutoka nje ya ngome, Shah Jahan alitumia miaka yake 8 ya mwisho kabla ya kifo chake mwaka 1666 akitazama nje dirishani kwenye hekalu zuri na kubwa la Taj Mahal alilomjengea mkewe kipenzi. Wakati Shah Jahan anakufa Januari 22 mwaka 1666, Aurangzeb alifanya maandalizi ya baba yake kuzikwa pembeni karibu na mkewe. Kuwa chini ya kizuizi na kuzuiwa kutoka nje na mwanaye mwenyewe na mrithi wa kiti cha enzi kulimfanya Shah Jahan kushindwa kuendelea kutimiza ahadi ya mwisho ambayo alimwahidi mkewe kipenzi, kwamba atatembelea kaburi lake kila mara wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo. Uzuri wa jengo hili ni wa kupitiliza.
na kulifanya kuwa kivutio kikubwa cha utalii ndani ya India na nje ya mipaka yake. Historia yake ni ya kusikitisha, yenye machungu au pengine ya kupendeza. Unaweza kusema sababu za jengo hili kuwepo ni ishara ya upendo na mapenzi mazito kati ya mfalme na mke wake. Leo tunajifunza mambo mengi kupitia hadithi hii nzuri ya mapenzi yaliyojaa upendo. Mtawala Shah Jahan, ambaye alihakikisha anatimiza ujenzi wa The Taj kama zawadi ya upendo kwa mke wake, alitaka kufikisha ujumbe na kuweka ishara ya jengo hili likimaanisha heshima, maelewano, upendo, usafi wa moyo na mwili pia. Taj sio tu hekalu la upendo na utu peke yake. Kwa kweli ni ujumbe kwa wanadamu wote kwamba upendo safi na wa kweli ni furaha ya milele. Watu wengi duniani kote hupenda kuwapeleka wapenzi wao na kuwachumbia katika eneo hili. Na hii ndio love story ya Shah Jahan na Malkia Mumtaz Mahal iliyobeba maana nzima ya hekalu au mnara wa Taj Mahal. Natumaini umejifunza kitu. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.